Na Mashujaa.
Mm.
Sawa bana, eh?
Mm.
Umeniambia ile penalty ilikuwa ni ya halali.
Penalty ambayo ilikuwa ni goli la kwanza kwa Mashujaa dhidi ya Pamba, ndo yale yale tunayosema kwamba kuna ubinadamu, lakini pia kuna madhaifu ambayo yanafanywa kwa sababu tu ya watu wamepanga vitu fulani. Kwangu mimi ukiniambia mazingira ile penalty namna ilivyopatikana, hakukuwa na contact ambayo ilitumia nguvu kiasi hicho kwamba iwe ni faulo ya penalty.
Ndio.
Ilikuwa ni mguso tu wa kawaida ambao pengine kwa hali ya kawaida kama tungekuwa na VAR isingekuwa penalty ile, kwa sababu ukiangalia tukio lilivyofanyika ni kwamba ni kama vile mchezaji wa Mashujaa alizidiwa tu nguvu. Yaani unajua kuna ile kupimana nguvu wakati mnacheza, sawa?
Naam. Ndio.
Alizidiwa nguvu yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa kwenye boksi, na kama unavyojua mtu anayekuwa kwenye boksi anaweza akaamua amdanganye hata mwamuzi kwamba mimi nimefanyiwa foul, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi hii bado inaendelea kuonyesha kwamba bado tunahitaji kuendelea kuboresha zaidi, hasa katika masuala ya maamuzi kwenye viwanja vya michezo, ili walau kuwa na maamuzi ya haki ambayo yatasaidia timu ishinde kihalali na kwa haki.
Ndio.
Kwa penalty ile ya jana iliyopatikana, unaweza kusema kwamba matokeo yote hayo ya goli mbili pengine yanawezekana yakawa yamesababishwa na nani? Na mwamuzi.
Ndio.
Ndio maana Pamba jana wamelalamika kwa sababu ya mazingira ya penalty iliyopatikana, kwa sababu ile penalty ya goli ya kwanza ndio ambayo imekuja pia kaza goli la pili, kwa maana kwamba mimi napokufunga wewe, kuna wakati kwa namna moja au nyingine utatoka mchezoni kutokana na maamuzi ambayo yanafanywa na nani? Na mwamuzi uwanjani. Kwa hiyo bado nafikiri bodi ya ligi wanapaswa hivi vitu waviangalie, pamoja na chama cha waamuzi pia wakawa waviangalie. Ligi yetu ni namba 4 barani Afrika. Kama tutaenenda katika mwenendo huu, tunaionyeshaje ligi yetu? Na maana bado tutaonekana kwamba kwenye maamuzi sio sahihi. Ndio maana unajikuta wakati mwingine timu zetu zinakwenda nje zinashindwa kufanya vizuri, kwa sababu huku ndani matokeo ambayo zimekuwa zikiyapata kwenye ligi yanakuwa ni matokeo ambayo yanakuwa na mazonge mazonge mengi, danadana nyingi.
Dana dana.
Mwisho wa siku unajikuta timu inaenda ambayo haikustahili kwenda, mwisho wa siku tunapata aibu kama taifa.
Mieyusho. Wakati hujaenda mbali Gervas, nifahamu pia umezungumzia ni kwamba kuna masuala ya kuwaathiri kisaikolojia kwa timu A, inaweza ikamwathiri mwenzake kisaikolojia kwa timu B, na inawezekana kocha akachangia kuathiri timu A kisaikolojia kutokana na maamuzi yake. Jana nilikuwa nimekaa sehemu na watu walikuwa wanatazama mechi ya Simba na Namungo.
Na Namungo.
Huku na huku mtiti ulikuwa ni mtiti kweli, lakini mpaka dakika ya mwisho tukaona kwamba kadi nyekundu ilikuja ikatolewa. Baada ya kutolewa kadi nyekundu, watu wakajiuliza kwamba hii kadi nyekundu imekujaje, mbona kama sintofahamu. Baadaye ndo ikaja ikaonekana kwamba kuna sintofahamu ilifanyika hapa, kuna labda alitoa matamshi fulani ya kuathiri wenzake kisaikolojia. Unadhani ile kuathiri kisaikolojia inaweza ikawa ni mbinu mojawapo ya kuwadhoofisha timu A ama timu B?
Kwanza tukiliangalia tukio lenyewe, Derrick Mkombozi jana, kwa sababu ndo amepewa kadi nyekundu ya moja kwa moja.
Ndio. Naam.
Utakumbuka ile kadi nyekundu imetokana na pigo huru ambalo lilikuwa linafanyeje?
Linatendeka pale.
Lilikuwa linapigwa. Nafikiri kama sijakosea itakuwa ilikuwa ni kona, kitu kama hicho.
Ndio.
Watu wanavutana na nini na nini. Baadaye baada ya kuwa imepigwa ile kona, unakumbuka baada ya video kuwa imeonyesha zaidi kwa ukaribu, kwa sababu sisi ambao tulikuwa huku ilikuwa sio rahisi kuona, na hata nafikiri hata mashabiki pia ilikuwa ni ngumu kusikia kile ambacho kimefanyika, kwa sababu kwenye soka iko hivi, miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikasababisha wewe ukapata kadi nyekundu, sawa, inaweza kuwa ni tukio la ishara, sawa, ambalo linaonyesha kutweza utu wa mtu, yani kumfedhehesha, sawa.
Ndio. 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 Ndio.
Ehe. Lakini pia inaweza kuwa ni kitendo ambacho kinaweza kuwa kinaashiria wewe kumdhalilisha mwenzako, sawa.
Ndio.
Lakini pia yawezekana kile ambacho kimefanyika jana ilikuwa ni miongoni mwa hivyo vitu, kwamba inawezekana alitoa lugha chafu dhidi ya mchezaji mwenzake ambaye alikuwa ni nani, Lionel Ateba, kwa sababu jana baada ya kufuatilia tulikuja tukaona kwamba Ateba kwenye ile tukio, nafikiri baada ya kuwa ametamkiwa maneno fulani ambayo sisi hatukuyasikia, ilionekana amesimama hata ameshindwa, ameacha kabisa kujishughulisha na masuala nini ya mpira wakati ule mpira wakati unapigwa, umeona.
Naam. Ndio. Ndio.
Basi ndo mwamuzi nafikiri akawa amesikia kile kitu, kwa sababu alienda pia hata kumlalamikia. Baada ya kuwa amemlalamikia hivyo, Basi ndio mwamuzi akasema aha, kwa sababu nafikiri alisikia yale maneno wakati yanatolewa, akaja kuhukumu kwa kutoa kadi nyekundu.
Ndio. Lakini sasa kuna baadhi ya watu wanasemaje, si kulikuwa kunatakiwa kutoke onyo?
Kadi nyekundu. No, kuna matukio ambayo inakuwa ni straight.
Nyekundu moja kwa moja.
Nyekundu moja kwa moja. Nyekundu moja kwa moja.
Moja kwa moja. Du.
Yaani haiwezekani wewe umetoa labda tusi la nguoni na nini, alafu mwamuzi akuonye tu.
Yeah.
Hapana. Kuna matukio mengine ni straight, yani unapewa nyekundu kabisa moja kwa moja unaondoka.
Nyekundu inaenda moja kwa moja.
Ni sawa na tukio lile la kumpiga mtu kwa makusudi.
Okay.
Sawa, inakuwa ni nyekundu moja kwa moja. Kwa hiyo jana pia inawezekana pia kuna madhaifu labda ilionekana katika mchezo wa jana, lakini mimi pia ambacho naweza nikawalaumu Namungo, jana wamefanya changamoto, yani mpira wao wenyewe ndio wamesababisha wapate changamoto.
Ndio.
Kwa sababu nani Namungo anapokutana na Simba mara nyingi shughuli inakuwa nzito.
Ndio.
Ukumbuke katika michezo 10 kabla, katika michezo 11 kabla ya mchezo ule wa jana, sawa, waliokutana Simba ameshinda mara 6 Namungo wametoa sare mara 5.
Ndio.
Kwa hiyo Namungo hajawahi kumfunga Simba. Umeona kwenye issue ilivyo. Kwa hata jana huo mchezo ilikuwa ni ushindi wa 7 kwa Simba.
Ndio.
Na ina maana gani? Kwamba Namungo anapokutana na Simba mara nyingi imekuwa ni shughuli nzito. Licha ya kwamba amekuwa hapati ushindi, lakini kunakuwa na shughuli nzito, upinzani ni mkali. Sasa jana mentality ambayo waliingia nayo jana, wao waliingia kwa kukamia kwenye mchezo, wakajisahau pia kwamba watekeleze majukumu yao wanapokuwa uwanjani.
Ndio.
Ndio maana unaona walicheza na mwamuzi sana. Yaani mwamuzi anapoamua wao wanaenda kudili na mwamuzi. Sasa ukishajijengea hiyo mentality kwamba mwamuzi hapa na tunyonga nafanya nini, mwisho wa siku mtashindwa kucheza mpira, mtaanza kucheza nani? Na mwamuzi.
Na mwamuzi.
Wakati huo sasa timu pinzani wataichukulia kama advantage ya ninyi kutoka mchezoni, mwisho wa siku wanafanyeje? Wanaanza kuadhibu. Kwa hiyo ndicho ambacho kimetokea jana. Licha ya kwamba kuna maamuzi kweli mengine ambayo yalifanyika ambayo hayakuwa yako fair. Mwisho wa siku kama ukiuangalia ule mchezo kaje ku preview kwa ujumla, unaangalia kuna maamuzi ambayo mwamuzi alifanya, kwa sababu kuna tukio ambalo lilitokea, ilikuwa ni matukio haya mawili.
Ndio.
Namungo wamepiga counter, wamewafuata kule Simba. Kule Simba ikatokea foul, mwamuzi akafanyeje?
Akapeta.
Akapeta. Imekuja huku wakati Simba wanaenda kushambulia kwa Namungo, ikafanyika foul, mwamuzi akafanyeje?
Penati.
Ilikuwa sio penalty. Mwamuzi akafanyeje? Akatenga iwe ni free kick.
Foul.
Sawa, foul. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mazingira kama hayo kidogo bado yanaleta shida kwenye upande wa uamuzi. Jana kiasi fulani mwamuzi unaweza kusema kwamba mchezo aliuvuruga.
Kwa hiyo tumeshakubaliana. Yaani tumerudi pale.
Licha ya kwamba kuna matukio mengine ambayo no.
Yaani umezunguka sana.
Si matukio hayo machache ambayo nimekwambia alivuruga. Kwa sababu ukifanya hayo matukio machache, unajua tukio moja linaweza kusababisha ukafungwa hata goli 3, goli 4.
Naam, ndio.
Tukio hili moja.
Moja.
Lakini kwangu mimi ile kadi nyekundu siwezi nikalaumu kwamba kwa nini ametoa kadi nyekundu au kwa nini hajatoa. Sawa.
Ndio.
Mimi naweza nikasema kwa sababu mwamuzi ndo alisikia maneno yaliyotamkwa pale, alistahili.
Na jamaa alishika kichwa kabisa, yani kwamba
Unajua iko hivi, mchezaji anapokuwa uwanjani baada ya kuchemka kuna kitu anakifanya, baadaye anakuja kujutia, kwa nini hivi nimefanya hivi?
ndio.
Kwa nini nimefanya hivi? Kwa hiyo ni matukio ambayo mtu anayafanya baadaye mwisho wa siku anakuja kufanyaje?
Yeah.
Kujutia, kwa sababu pale mwili umechemka, akili imechemka na nini, unakuta mtu anaweza kufanya kitendo cha ajabu sana. Lakini baadaye akija kutulia, hivi mimi ndo nimefanya hivi.
Yeah.
Ni kwa sababu tu ya tempa ya mchezo.
Sawa sawa. Hizo zilikuwa zikiendelea na ni mechi ambazo jana zimeleta picha nzuri kwa taifa letu, hasa katika upande wa soka, kuweza kuonesha soka lina nguvu gani. Kuna mtu mmoja jana nilikuwa nazungumza naye akaniambia ni sasa hivi huwezi amini, Tanzania habari kubwa ni soka. Licha ya wanasiasa kufanya mbwembwe nyingi kuzunguka huku na huku, lakini sasa hivi watu hawana time na masuala ya siasa, watu wako kwenye soka.
Ya siasa. Soka.
Umeona, nikamwambia basi safi, tutaweza kuona namna gani ambavyo soka linavyokuwa linazidi kwenda. Kwenye EPL vipi?
E bana, kwenye EPL bana, kabla kwanza kwenda huko, kesho pia ligi kuu soka Tanzania bara itaendelea kwa michezo kadhaa.
Ndio.
Tabora United watakuwa wanacheza na Tanzania Prison, wakati JKT Tanzania atakuwa anacheza na Kagera Sugar. Hiyo ni michezo ya kesho upande wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia kwa upande wa EPL bana, kwanza tukianza na jana, jana kuna michezo ambayo michezo yani usiku wa kuamkia leo, michezo ya UEFA imepigwa, na upande wa EPL kulikuwa na mchezo mmoja kulikuwa na mchezo mmoja ambao umechezwa kwa hiyo jana.
Ndio.
Nafikiri ilikuwa ni Liverpool. Jana alikuwa uwanjani, na kama unafahamu Liverpool bana anaongoza ligi Kwa namna ambavyo msimu huu kwa namna ambavyo alivyo. Kwa hiyo ngoja ni kuangalizie hapa matokeo ya jana kwa upande wa EPL.
Naam.
Ili ufahamu kitu ambacho kimeendelea kwa hiyo jana kwa upande wa Uingereza. Najaribu kuweka hapa mambo sawa ili kuhakikisha kwamba kabla ya kwenda kwenye EPL nafikiri kwanza tuanzie kwa upande wa UEFA.
Ndio.
Bana, UEFA jana imeendelea, ilikuwa ni michezo ya playoff ambayo ilikuwa inapigwa na jana bana Feyenoord amesonga mbele bwana. AC Milan bana jana amebaki.
Jana.
Umeona jana ilikuwa ni sare ya bao 1-1, lakini faida ya Feyenoord akaondoka kwa aggregate ambayo imemfanya yeye aweze kusonga mbele kwenda kuungana na timu nyingine ambazo zimefuzu hatua ya 16 bora, kwa sababu mchezo wa kwanza Feyenoord alishinda bao 2, sawa.
Ndio.
Alishinda bao 1, sawa, lakini mchezo wa pili wa marudiano akashinda, wakatoka sare ya bao 1-1. Kwa hiyo automatic aggregate, sawa, inakuwa ni 2-1. Kwa hiyo AC Milan bana akawa amebaki kwa namna hiyo. Lakini katika mchezo wa jana kumbuke pia kuna kadi za nyekundu zilitembea hiyo jana. Kwa hiyo pande zote mbili.
Kwa maana wao walikula kadi nyekundu.
Pande zote mbili. Lakini pia mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Dortmund alikuwa anacheza na Sporting CP na mchezo ulimalizika kwa Dortmund kusonga mbele licha ya kwamba mchezo ulimalizika kwa sare ya bila kufungana, lakini katika mchezo wa kwanza Dortmund alishinda mabao 3-0. Lakini pia PSG naye jana alikuwa anacheza dhidi ya Brest na mchezo wa jana bana PSG ameshinda mabao 7. Kwa hiyo ukilinganisha na mchezo ule wa kwanza ambao ulishinda bao 3, moja kwa moja kwa amesonga mbele kwa aggregate ya mabao 10-0.
Ndio.
Moja ya kipigo kikubwa sana katika upande wa UEFA.
7.
Lakini PSV Eindhoven jana alikuwa anacheza dhidi ya Juventus na mchezo ukamalizika kwa PSV kuondoka na ushindi wa mabao 3-1. Lakini baada ya hapo sasa aggregate ya matokeo ya jumla ikawa ni 4-3. Mwisho wa siku PSV akawa amesonga mbele. Bana Real Madrid na Man City ambao ilikuwa ni mchezo mkubwa sana kwa usiku wa jana pia. Jana Madrid wameendelea kuonyesha ubora wao na mwamba wao katika michezo ya UEFA. Jana pia wamemkanda Man City mabao 3-1. Tukumbuka katika mchezo pia uliopita walishinda bao 3-2.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo jumla ikawa ni aggregate ya mabao 6-3.
Aise.
Kwa hiyo jana bana Dortmund amesonga, PSG amesonga, lakini pia PSV amesonga na Real Madrid amesonga. Kwa hiyo kwa jana unaweza kusema kwamba timu zote ambazo zilikuwa nyumbani zimefuzu kwenda kwenye raundi ambayo inafuata katika michezo hiyo ya UEFA Champions League.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo jana umeona bwana, kwa hiyo mambo yalikuwa namna hiyo katika usiku wa Ulaya jana kwenye mechi hizo za playoff, au unaweza kusema michezo hiyo ya kutafuta wale wengine ambao wanasonga mbele kwa ajili ya kwenda kucheza raundi ya 16 kwenye upande wa Ulaya au michezo ya mabingwa wa Ulaya.
Sawa. Wakati tunakamilisha kamilisha Bwana Laurent Gervas kwa haya, najua kuna mdau mmoja ametujulisha hapa, ametuambia kwamba mbona siku hizi hatupi zile vile vyuma vile.
Naam. Vyo vipi?
Kuna vyuma ulikuwa unaviachia hapa vya siku vya kutuweka siku vizuri. Jamaa anauliza siku hizi Gervas mbona hatoi vile vyuma?
Bana, jana pia kulikuwa na EPL ambayo ilikuwa inaendelea.
Ndio.
Ilikuwa inaendelea kati ya Aston Villa dhidi ya Liverpool, na jana mchezo umalizika kwa sare ya bao 2-2. Hiyo ilikuwa ni piga ni kupiga katika mchezo huo wa jana.
Naam.
Sasa bana, umegusia vitu kama
Vile vyuma vyetu.
vile vyuma vyetu.
Ndio.
Sawa.
Naam.
Unajua bwana, katika vita wanasema kwamba si vizuri kusalenda.
Kwenye vita.
Kwenye vita wanasema kwamba si vizuri kusalenda. Sawa.
Sababu
Kwa sababu umeapa kwa ajili ya kuilinda nchi yako,
ndio kuitetea, kuipambania.
kuitetea nchi yako, kuipambania kwa jasho na damu, na inapoonekana umesalenda unaitwa kama msaliti, inabidi upelekwe kwenye mahakama ya kijeshi.
Naam. Wa nchi yako.
Bwana, isikawa wale ndugu zetu bana, sawa, tuendelee kwanza.
Umeona? Na hiki ndicho ambacho kinafanyika Kongo kwa wale nafikiri wanajeshi zaidi ya 75 ambao walisalimisha silaha zao kwenye upande wa kikosi cha waasi wa M23.
Nilikuwa mimi niseme walikimbia
Sasa bana, hii inakuja pale bana Uhispania. Pale Uhispania bana kulikuwa na miamba wawili wa soka, makocha, mameneja hawa. Sawa, mameneja hawa wa soka. Bana, unakumbuka wakati ule FC Barcelona ya moto.
Imeiva.
Kuna kina Samuel Eto'o, kuna kina Thierry Henry, kuna kina Messi ndo bado wadogo wanachipukia, umeona?
Naam, ndio.
Barcelona ya hivi ya moto, akina Puyol wako pale, sawa?
Kabisa.
Na kina Pique kipindi hicho ndo wanachipukia bado vijana wadogo.
Ndio.
Barcelona ukikutana nayo ni Barcelona kweli, akina Gaucho.
Base.
Akina Gaucho wako pale. Sasa bana, wakati huo yupo nani? Yupo Guardiola, huyu kocha wa Man City.
Ndio.
Barcelona ikikutana timu yoyote usishangae kupigwa 5, 6, 4, 3, unachukua pale na unatulia.
Faster.
Sasa bwana, Madrid kipindi hicho bana walikuwa hawako vizuri. Bana akachukua chuma, Jose Mourinho akatua pale. Sasa Mourinho baada ya kuwa ametua pale akaangalia kikosi nilicho nacho.
Gervas, tubaki hapo kwa Mourinho kabla hujakwenda mbali zaidi.
Naam.
Tutakuja kumaliza.